Injili ambayo inaongelea uhalisia wa maisha ya kiroho.
Your connection is weak. Wanasema connection ni weak.
Kule mwanzoni ambapo tulikuwepo mimi na wewe tulisikia sawa vya rohoni, lakini sio halisi, ambavyo vilikuwa haviendani na maisha ambayo tunayaishi. Tulikuwa tunaviongea katika kuvitamka tu, lakini sivyo tulivyoishi. Tuliposema Mungu nisaidie ili nifanye hivi na hivi vya rohoni, lakini havikutenda kazi katika maisha yetu. Lakini wakati ambapo tumefika kwenye hii Injili na tukatamani Mungu atusaidie baada ya kuwa tumesikia upya wa yale maneno tena na yakafanyika kitu kipya katika maisha yetu. Tuliposema Mungu tusaidie, mienendo na tabia zetu na asili zetu ukazivunje, na kweli Mungu alifanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tulianza kuishi vile ambavyo tulikuwa tunatamka, sio vile ambavyo tulikuwa tunasikia au vile ambavyo tulikuwa tukisema tu kama kusema kama ilivyokuwa kawaida na desturi. Yaani kwa kifupi tulikuwa tunaishi kimazoea au tulikuwa tunazungumza kama vile tulivyokuta wenzetu wakifanya nini, wakizungumza. Lakini hapa sasa hivi hatuzungumzi vile wanavyozungumza hao wazee pale, lakini tunazungumza kile ambacho ni halisi kinachotoka ndani yetu, vile ambavyo Mungu amekusaidia wewe, vile ambavyo ulivishindwa huko nyuma, lakini sasa unaviweza. Kwa upande wangu ndio hayo.
Debora mmemsikia. Debora amejaribu kufafanua, lakini naona kuna mwingine anasema angegusia na lile, labda huyu angeelewa zaidi. Sasa hebu liseme. Nawaza kwamba lile hajaligusa. Ehe.
Labda hapo mi nifafanue kwenye alipoongelea uhalisia. Uhalisia anamaanisha nini? Yaani mtu anaishi jinsi alivyo. Kwa mfano, kama mi ni mwizi, ninakuja yani naenda mbele za Mungu nikiwa mwizi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ananitengeneza nikiwa mwizi. Maana uhalisia kwa mara nyingine ni kuweka maisha yetu wazi. Yaani Injili imetufanya tuwe wazi mbele za Mungu na mbele za watu ambao tunaishi sisi kama ndugu. Ni hayo tu.
Huyu amefafanua hapo. Mwingine anawaza mbona hako akajaguswa?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa kusema kwamba dada mwamini kwamba kanisa la FPCT la Pentekoste na Sayuni tofauti yake kwamba huku sisi Sayuni tunahubiri injili ya msalaba, umeona, na kule katika makanisa mengine injili hiyo ni haipo, ni tofauti. Kwa hiyo ndio tunatofautiana katika hali hii hapo.
No, ngoja kwanza huyu ajibu na.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda na mimi niongee kidogo hapo. Of course mimi mwenyewe ni mwa FPCT, lakini namshukuru Mungu kwa muda sasa, ni kwa muda tuseme kipindi kirefu nimekuwepo, nimesikia injili hapa ya msalaba nikiwa Mwenda chuoni, baadaye nikawa Shinyanga. Nimejifunza, kuna mambo mengi tu ambayo nimejifunza kwenye hii injili na nikaona utofauti wa kule kwetu na huku, japokuwa wote ni makanisa ya kiroho, ni makanisa ya Kipentekoste, lakini tunatofautiana kwa sehemu tu kubwa. Huku ambako nipo sasa hivi watu tumefundishwa yani utayari wa kumchukulia hata yule ambaye yani anaonekana amekosea kanisani, amekosea kwenye kundi. Mwamini anakwambia sasa, wewe ambaye umetokea huko FPCT ambako na mimi ndo nimezaliwa huko na nikaokoka huko huko nikakuwa huko huko, unisikilize. Kule kwetu mtu akionekana tu amekosea tu, labda amekwenda kinyume vile ambavyo ataonekana na watu, anatengwa, yani anasimamishwa kama alikuwa ni mwimbaji labda, yani ananyang'anywa huduma zote ambazo alikuwa nazo kanisani. Tofauti na huku, mimi katika kuokoka kwangu kule nilikuwa nasikia watu wanatangazwa wametengwa, wanatangazwa watu fulani wametengwa kule kanisani kwetu, na ilikuwa kawaida tukiamini kwamba akiendelea kubaki pale kanisani, labda tunamjua pengine labda ameiba kitu, alafu ana huduma ni mwimbaji, wanafanya kumuondoa kwenye kule kuhudumu kuimba, kwamba atachafua waimbaji wengine ambao Wapo kanisani na watu ambao wanajua labda huyu ni mwizi au ni mzinzi, ambao hawana huduma kanisani, lakini wapo wale wanaokaa huku wanasikiliza, wanasema haina maana ya kuokoka kama mtu anaweza ni mzinzi akasimama pale mbele anatuhudumia, kuna maana gani? Kwa hiyo wanachofanya kumuondoa kwa kuamini kwamba hawezi akaendelea kubaki, anazidi kuchafua kundi zima. Wakati huku tunampenda hata huyo ambaye ni nani, ni mzinzi, kwa kuendelea kubaki kanisani Mungu atamsaidia. Hawamnyang'anyi huduma, yani wanampenda kama alivyo, kwa sababu tumejifunza kwamba hamna mtu aliyekamilika, wote wametokea huko, na ukiangalia ndivyo ilivyo kwamba wote tulikosea. Yesu alikaa na wanafunzi wake hata kama walikosea, kama ambavyo tumesikia mchungaji amesema humo, yani walikosea, lakini bado aliwapenda, akawa pamoja nao, akawaelekeza polepole, hakufukuza hata mmoja, yani hakufukuza hata mmoja katika lile kundi. Kwa hapa nashukuru Mungu bado anaendelea kujifunza kwa kweli, sijajua mambo yote, lakini ni polepole. Miaka niliyoishi Sayuni hailingani na ile ambayo nimekaa FPCT. Kwa hiyo siwezi kuyajua yote, najua kwa wakati mmoja, lakini taratibu taratibu naendelea kujifunza. Nashukuru Mungu kuna vitu vinaendelea kuzaliwa ndani kwa kipindi chote ambacho nipo, siko kama vile nilivyokuwa. Kwa hiyo hicho kimoja tu naweza nikasema, japo kuwa yapo mengi, lakini hicho kimoja kwamba huku tunampenda hata yule ambaye anaonekana ni dhaifu, tunamchukulia pamoja na ule udhaifu wake, tofauti na kule kwetu. Muda mwingine wanafukuza kabisa, yani mtu asionekane kabisa kanisani, yani ametengwa na asionekane kanisani. Mwingine anatengwa tu, anakubaliwa kuendelea kuja kanisani, ila ametengwa, hana huduma. Na wengine wanatengwa na wanafukuzwa kanisani. Nimeshuhudia hayo yametokea. Na kawaida watu wana amani na yani hayo maisha yapo kawaida, watu wana amani na kanisa linaendelea wala halifi. Bwana Yesu asifiwe. Ni huo uchache tu ambao naweza nikaelezea mimi.
Unasemaje Nuru?
Bwana asifiwe. Labda mimi nichangie kidogo kumjibu mwamini. Kanisa lilotoka na Sayuni, kwa maana ya kwamba majina haya ni madhehebu na ni ya Kipentekoste. Tunaamini kuokoka, kujazwa Roho Mtakatifu, tena kwa lugha, tunashuhudia, tunaomba, kuna mambo tunafanana. Lakini yani kwa nje hakuna tofauti, maana zote ni dini. Ila kuna kitu ambacho umekuwa ukiongea ndugu zangu kwamba kuna injili, kuna ufunuo. Hiyo ndio tofauti. Lakini kwa habari ya jina Sayuni au kanisa lilotoka, maana hata katika injili kuna makanisa, kuna madhehebu, majina tofauti. Kwa mfano ukienda Kilimanjaro au pale Kimara kuna ndugu zetu wao wana jina tofauti na Sayuni. Ila kuna kitu ambacho kimetuunganisha ambacho ni ufunuo au injili. Kwa mfano hata kwenye familia, ziko familia nyingi, lakini kuna familia unakuta haina baba au inaongozwa na kaka tu au mama tu. Sasa hata malezi yake unakuta ni tofauti. Mchungaji amesema kwamba mwanzoni kabisa kipindi wokovu umekuja walionja raha ya wokovu, lakini baadaye kuna mtikisiko ulitokea, mambo yakaharibika, uovu ukaingia kanisani, na ndio maana umesikia kwamba kuna kutengwa. Sasa na kilichokosekana ni baba, yani msingi wa kuwaweka watu pamoja. Sasa huo msingi au baba au roho ya kitume, roho ya kuwajenga watu, hiyo ndio tumebahatika katika Sayuni au katika watu ambao wameunganishwa na huu ufunuo wa msalaba, tumeupokea. Kwa hiyo hata FPCT kesho unaweza ukashangaa wamepata huo ufunuo na tukawa pamoja. Maana mzee amesema kwamba tufike mahali tuwe na roho moja, jenzi mmoja, tunaona kitu kimoja. Sasa kufika hapo inahitajika ufunuo au injili au ujenzi au roho ya baba. Na kama ulivyokuwa asubuhi pia akasema kwamba kuna wakati alitoka akakuta kuna mambo yameendelea kanisani ambayo yakasababisha hata mpaka wengine kufukuzwa. Ukiangalia ni nini kilikosekana pale, ni moyo wa baba. Kwa hiyo Sayuni kama Sayuni haina tofauti na kanisa lako au makanisa mengine kwa maana ya jina, lakini tofauti tulionayo ni huo ufunuo au Injili ambayo inaweza kutusaidia tukaona maisha yetu, tukayasalimisha maisha yetu, tukabadilika.
Jamani, limeeleweka au bado kidogo? Limeeleweka? Amen. Kwa hivyo kinacho tofauti tisha sio majina ya kidhehebu. Majina ni sawa tu, kama Paulo anamuita Machacha na Mwamini, majina tu, lakini kile kilicho ndani ya ule ushirika kuna kitu fulani ambacho kinaleta tofauti kati ya hayo majina. Hayo majina hayana shida, lakini kuna kitu cha ziada. Wokovu ambao tuko nao leo, ambao mwamini wengi inawezekana umo kanisani, lakini mambo mengi huja, au uko kanisani kule ulikokuwa, labda mambo mengi inawezekana ukawa hukuyaelewa vizuri. Lakini nataka nikwambie, wokovu umeharibika sana siku hizi. Siku hizi watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, wanakemea mashetani, wanafanya yote ambayo tunafanya watu wanayafanya. Lakini kuna roho nyingine tofauti ambayo imeingilia kanisa. Imeingia kwenye madhehebu ambayo sasa tuseme kanisa kwa ujumla. Kuna roho nyingine imeingia. Roho hiyo ni kama ifuatavyo. Unajua nyumba, kama alivyosema ndugu, nyumba ikikosa baba ndani kila kitu kinafanyika. Watoto wanakuja, wanachelewa nyumbani, wala hawasikii tatizo. Kaka akijaribu kuwakemea wadada wanasema we brother, we ni brother tu. Kama hutaki hama nyumbani, wewe uhame. Lakini si hatutoki hapa, ni kwetu, ni kwetu. Sasa mbona mnarudi usiku? Sasa turudi saa ngapi? Huwezi kutupangia muda brother. Kaka, we endelea na za kwako na si na za kwetu. Lakini kababa kakiwepo, hata kama ni kakilema, kakisema hivi, sitaki mtu afike saa 3, hata kama ni kakilema, unafikiri watakuja saa 3? Hamna, kwa sababu wanamuogopa baba, kwa sababu baba ana kauli fulani ambayo inaambatana na mamlaka aliyo nayo. Akishasema ni baba, akikukataa baba utahuzunika sana, kwamba leo nimekulani mwanangu, tonee baba nisamehe. Lakini kaka akisema hamna kitu. Kwa hivyo unaona sasa kuna mambo yameingia. Kwa mfano nikupe tu mfano wa machache tu. Leo makanisani kimadhehebu mbalimbali hayo, kuna vitu vingi unaweza ukakuta kweli tuko hapo tunatamani kumcha Mungu na nini, lakini unakuta kwaya zimejaa hivi. Kanisa hili kuna kwaya kama 9 hivi. Anainuka wa DJ anaimba, anainuka kwaya ya kina mama, inainuka kwaya ya wababa, inainuka kwaya ya kanisa, inainuka kwaya ya familia fulani, inainuka kwaya ya vijana, inainuka kwaya ya wadada. Yaani mmekaa pale tangu asubuhi mnasikia kwaya zinapishana pale mbele. Hata muda wa kuabudu sasa hamna. Inabidi tu sasa mchungaji ainuke amalizie tu mambo pale. Mmekaa mpaka mnaweza mkasinzia hapo. Yaani unasikia. Na vile wanavyoviimba kwa nje ni maneno ya Mungu, lakini michezo inayoendelea ukiangalia wanavyokata rumba pale mbele, yaani ni kama dunia tu, kitu cha kawaida, si ndio? Muumini, wewe hujayaona hayo makanisani? Unaona kitu tu cha kawaida. Sasa unajiuliza haya wanaoyafanya Na ibada ya kuabudu au kumwabudu Mungu vinaingiliana nini? Mbona tungeabudu wote tu? Kwa nini wao watuimbie sisi tumekaa? Kwa nini wao waimbe sisi tumekunja nne hapo? Tunawasubiri wamalize wimbo wao, aingie na mwingine amalize mwingine. Unaona vitu kama hivyo na vitu vingine vingine vingine, unakuta vitu vimeingia, watu wanatafuta pesa umo umo kama kanisani, pesa zinatafuta umo umo makanisani. Unasikia hawa wamekosana na hawa, kia mzee wa kanisa huyu hawaelewani na hawa, kundi linakatika, na kama alikatiki uhasama humo humo kanisani. Lakini kwa nje akionekana dada ana mimba pale, yule ndiye anainuliwa pale mbele kwamba huyu ni mwenye dhambi. Lakini ugomvi je? Hizo sio dhambi. Hasira je? Kugawanyika je? Kucheza domboro pale mbele, hizo sio dhambi. Kwa nini huyu mimba yake tu ndio iwachafue watu? Yaani hiyo mimba ndio ichafue kanisa zima. Sasa inachafuaje kama walikuwa wasafi? Ye ndiye kajichafua. Wewe unatuchafuaje kwa makosa yako? Si tukusaidie basi angalau upone, kuliko kusema unatuchafua na tukakufungia mlango nje. Si unaona tutakuwa tumekuua zaidi. Badala ya kukupenda na kukusaidia na kukutia moyo, badala yake tunakuvunja kabisa, tunakuvunja moyo. Kwanza tunakuaibisha. Sisi tu hatujiaibishi. Huna habari tu kwa kuwa we ni mdogo. Lakini nataka nikwambie, kama ungefaulu kuishi kwenye nyumba za wachungaji na wake zao, ndio ungejua kwamba kumbe kuna shida kubwa. Ungeona ugomvi wa hivi hivi unauangalia hivi hivi unafanyika. Lakini sasa kwa kuwa we ni Mkristo uko mbali, uendagi kwenye nyumba zao ukaishi humo, huwezi kujua. Lakini nataka nikwambie, ndio maana wamesema kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa Injili ya Ufunuo, ambayo hiyo ndio inayoleta tutiwe macho ya, yani macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tujue udanganyifu ulioko duniani na ulioko ndani ya watu wanaohubiri na udanganyifu wote ambao uko kanisani, vitu vyote tuvifahamu, na ndani ya familia, ili Mungu atusaidie kutoka huko, atusaidie kutoka huko, aweze kuyatengeneza maisha yetu tena, tuweze kutembea kwenye barabara ya kumpenda Mungu. Sawa dada? Labda kama wandugu hawa wana nyongeza, wapendwa, karibuni. Karibuni wapendwa. Nafikiri Mungu awabariki sana. Haya, twende jingine, hatua nyingine. Na kwa kweli hilo limefungua sasa, yatatiririka kama maji. Hakuna kaswali kabisa, hata kadogo tu. Unasema tena jina lako na unakotoka, alafu nasema swali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Emmanuel Mabala kutoka Urafiki.
Sawa mababa.
Nina swali dogo kidogo, ila nilikuwa na huwa linanitatiza, linanikanganya, natamani kusaidiwa. Tumekuwa tukisikia kwamba ifikie sehemu turuhusu Mungu atende kazi yeye mwenyewe ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Na kweli sikatai, yani wala sipingi, sipingani na hicho, lakini nilikuwa napenda kuuliza sasa kwamba je, ni nyakati zipi mimi kama mimi itanilazimu kufanya maamuzi mimi mwenyewe au kwa sababu Mungu tu anafanya kazi nimwachie Mungu nisifanye kile, yani kile naita maamuzi yangu binafsi. Ni nyakati zipi naruhusiwa nifanye maamuzi, nyakati zipi nimwachie Mungu yeye mwenyewe afanye ndani ya moyo wangu? Tamani kujua kwa maeneo kama hiyo.
Nazidi kupanda ngazi.
Kama nitakuwa nimemuelewa vizuri. Kwa mfano anaposema kumwachilia Mungu afanye kazi, alafu ndo na yeye afanye, anamaanisha nini? Kwa mfano labda mtu alikuwa anaimba, ni mwimbaji, akaona apumzike kwanza, Mungu asaidie moyo wake, alafu akihisi neema ndo ahudumu, au anamaanisha nini? Labda kama ndo hivyo then ndo tuendelee.
Nifafanue kidogo. Kwa mfano labda naomba Mungu anisaidie, labda kuna udhaifu ndani ya moyo, labda nahisi kama nina hasira au nina chuki, si ndio? Sasa ni kweli ninaruhusu Mungu mimi ninaachilia Mungu nisaidie. Sasa ni mazingira yapi pia na mimi natakiwa nichukue nafasi mimi kama mimi? Mimi kama mimi ndo nauliza kitu kama hicho.
Okay. Sawa. Naiona imekuwa wazi sasa. Twende mbele. Kuna mtu ana jawabu hapo?
Au pengine labda Mungu ananikabili kwa jambo fulani.
Sawa.
Sasa ili Mungu anibadilishe nitoe pale, sinahitaji nimruhusu Mungu, lakini pia zinahitajika nyakati fulani mimi niweze, mimi kama mimi nichukue nafasi ya mimi kama mimi kukubali kile Mungu anataka. Je, hizo ni nyakati ni zipi?
Sawa. Kwa kuwa tutafafanua, mwingine atakuwa na jibu. Ngoja na mimi niingie tu moja kwa moja kujibu hili swali. Kwanza nataka ujue hivi kwamba kumwachia Mungu afanye kazi, Mungu anachofanya cha kwanza anakufunulia shida ulio nayo. Kwa mfano, nina hasira. Mungu ananifunulia nina hasira. Kwa njia gani? Kwa kunipeleka kwenye mazingira ambayo nitakutana na kizuizi ili hasira ije juu. Labda nimetendewa jambo. Nikishatendewa jambo sikulitaka, nimetendewa, sikustahili kutendewa hilo, nimetendewa makusudi ili lifanye kile kilichostirika ndani kitokeze nje. Nikishajua kwamba nina hasira, nishukuru Mungu kwanza kwa kujua kwamba Mungu, nashukuru jambo hili nililotendewa limeufunua moyo wangu, nimejigundua mimi ni mwenye hasira. Unaona? Lakini Biblia inasemaje? Katika Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 24 anasema hivi: lakini walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili. Kwanza kule nyuma ameongelea kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uchafu, ufisadi, uongo, ugomvi, hasira, fitina, faraka, uzushi, sijui ulevi, ulafi, sijui na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa kuna maeneo hapa, kuna maeneo ya kumwachia Mungu ashughulike na maisha yangu, lakini katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano hii ninayoisema ni tatizo ambalo liko ndani, na kwa kweli nataka Mungu anisaidie kile nitakachokifanya, ninachokifanya sasa. Mungu akishafunua kwamba nina hasira, nimekosewa nikakasirika, maana yake hasira sinakaa ndani yangu. Sasa kile ninachopaswa kukifanya, Biblia inaniambia hapo hapo kwamba walio katika Kristo wanausurubisha, wameusurubisha mwili. Kwa hivyo nagundua hivi, hili jambo mimi halijasurubishwa ndani yangu. Na kama halijasurubishwa, kusurubishwa kwa jambo hilo ni mimi sasa, mimi ambaye ninaazimia kwamba Mungu nisaidie, hili jambo silitaki ndani yangu. Si nimesema hivyo? Nikishasema hivyo nitakosewa tena. Nikikosewa La kwanza ni lazima nikubaliane kwamba nimekosewa tena. Mungu nisaidie hii mbegu ife. Nikubaliane, yani nikubali na shida hiyo inipige. Kama ni kunidharaulisha, nikubali. Kama ni kuniondolea heshima, nikubali. Kama ni kunifanya niaibike, nikubali. Na hayo ya kudharaulika, kuondolewa heshima, kuonekana sio kitu, labda kutukanwa na kutukanwa, au hata kupigwa, ni sehemu ya kazi ya msalaba katika maisha yangu. Sasa ninapokubali hivyo, maana yake ni kama ninakubali sasa nijianike, nitendewe tofauti, ili shida iliyo ndani yangu iweze kufa ndani yangu. Kwa hivyo ninaposema kwamba Mungu nisamehe, nisaidie, mimi sitaki hii kitu, nitachokozwa tena. Nitasema Mungu, ndugu, naomba nisamehe. Saa hiyo nitasema Mungu nisamehe. Mara ya kwanza labda nitajilazimisha. Mara ya pili nitatendewa, nitasema ndugu nisamehe tu, kwa kweli nimekukosea. Mara nyingine mtu atakosea hajui. Unaona? Mtu anaweza kukukosea hajui. Mimi nitamwendea, nitamwambia ndugu, ulipofanya hivi na hivi na hivi, moyo wangu ulisikia vibaya, naomba unisamehe. Hivi kweli, hivi kumbe nilikukosea ndugu. Bwana, lakini naomba unisamehe. Kinachonifanya niombe msamaha ni ile shida yangu, sio shida ya kukosewa. Ni ile shida ya moyo wangu kwamba mbona nimekasirika. Kwa hivyo nakuja kuomba msamaha kwako, si ili wewe unitendee chochote, lakini ili moyo wangu uweze kuwa salama. Sasa nikiomba mara ya kwanza, nikiomba mara ya pili, maana yake ninakubali kutendewa hayo mimi, ili hii mbegu iliyo ndani yangu ife. Baadaye utakuja kunifanyia kitu sisikii maumivu. Kwa nini? Kwa sababu nimeshakubali kudharauliwa, nimeshakubali kutukana, nimeshakubali kuachilia, nimeshakubali kudhulumiwa. Kwa hivyo unanitendea, kumbe unafanya kitu ambacho mimi tayari nimeshakubali kusulubisha maisha yangu. Kwa hivyo nimezikubali hizo shutuma zote. Kwa hivyo hapo nimeruhusu msalaba unishughulikie mimi, sio ushughulikie wa maadui zangu, unishughulikie mimi. Sasa ninapojiruhusu hivyo, ndani yangu inazaliwa mbegu. Unaona? Inazaliwa mbegu. Hiyo mbegu hiyo ni ya kusamehe, ni ya kuachilia, ni ya kupenda. Hiyo mbegu ikizaliwa ndani yangu, baadaye chochote kikitendeka sishtuki pahali popote. Hivyo ninakuwa nimepona. Hilo ni sehemu ya kushughulikiwa na Mungu. Mungu ananishughulikia mimi. Hapo sina sababu ya kumlaumu mtu yeyote kanisani. Huo ni upande wa mambo ambayo yanakaa ndani yangu. Lakini kuna sehemu ya pili ambayo mimi nitaka nieleze pia, ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu inabidi nimsubiri Mungu. Kwa mfano, sasa hivi tunasema injili ya ufunuo wa msalaba. Lakini moyoni kabla ya injili ya ufunuo wa msalaba nilikuwa nataka kwenda kufungua kanisa. Nataka kwenda kufungua kanisa. Lakini sasa umekuja ufunuo ambao sijauelewa vizuri. Nikikimbia kwenda kufungua kanisa, nitahubiri nini? Nitayahubiri yale ya kale. Maana sasa sijazaliwa.